Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Sheikh Dr. Hudhud, ni amiri wa kituo cha dua cha Majlis Al-Adhkari Mlandizi, lakini pia ni mudiri wa Madrasati Tawfiq Al-Islamia. Nina mambo mawili nataka niwaombe Waislamu popote pale walipo wanaopenda kheri. Ni kwamba Madrasati Tawfiq Al-Islamia tunafundisha vijana ambao wako hapa hapa na wengine wanatoka nje hapa. Sasa tuna changamoto mbili za kielimu ambazo tunataka at least kama kuna mtu ambaye anapenda kheri basi aweze kutusupport katika hili. Changamoto ya kwanza, sisi hatuna eneo letu. Wakati tunaendelea kutafuta eneo letu, sasa hivi tumekodisha madrasa, vyumba ambavyo tunasoma. Vyumba hivyo vinalipiwa kodi. Ikhwani, ndugu zangu katika iman, tangu madrasa hii imeanza, mimi ndo nimekuwa nikisimamia ulipaji wa kodi mwenyewe kwa ajili ya vijana waweze kusoma. Lakini sasa imefika wakati nahitaji msaada kwa watu wengine. Imefika wakati sasa nahitaji na Muislamu mwingine apate kuangalia. Karibuni si chini shilingi 90,000 kwa kila mwezi inatakiwa kwa ajili ya ulipaji wa vyumba vya madarasa ambavyo watoto wanasoma na ambavyo wengine wanatoka mbali wanakuja kusoma. Wewe Muislamu, takomba liangalie hili. Kila mwezi tunahitajika si chini ya shilingi 100,000 kwa ajili ya kuweza, yani 90,000 100,000 kwa ajili ya kulipia vyumba vya madarasa kwa ajili ya kusoma. Lakini jambo lingine la pili, kama nilivyotangulia kusema, wanafunzi wanasoma hapa ni wa namna mbili. Kuna wanafunzi ambao wanasoma wako hapa hapa au wanaishi majumbani mwao, lakini kuna wanafunzi wengine wanatoka nje ya hapa, wanakuja kutoka mikoani kwa ajili ya kusoma. Maisha yao ya kiuchumi ni dhaifu hali. Hivyo mimi nimejitolea kuwafundisha bure na kulala katika vyumba hivyo vya madrasa. Changamoto ipo katika upande wa chakula. Hivyo basi nakuomba wewe Muislamu popote pale ulipo, inshallah ukiwa na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika chakula, unahisi vijana hao wanaweza wakala, basi una mahindi, una mchele, una sukari, una mboga aina fulani, basi unaweza kuleta au mchango wa kifedha, ili mradi vijana wapate chakula. Wao wanajipikia wenyewe wanakula. Na insha Allahu Taala, kama sadaka yako itahusika kwa namna yote kwa vijana kula au kulipia madrasa sehemu wanazosomea, wallahi kila hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na mikosi na mambo mengine mbalimbali, lakini ukiwekeza katika hili Allah atakujalia kila la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalatha, mwanadamu akishakufa maamali zake zote huwa zinakatika isipokuwa vyanzo vitatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kubaki, ilmu yuntafa bihi, elimu yenye kufaa, au waladun salih, au mtoto mwema. Ukimsaidia mtu ambaye anasoma dini, unakuwa umepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Yani sadaqatun jariya inakuwa ni sadaka yenye kuendelea, kwa sababu yule anasoma na anakusudia kufundisha. Ilmu yuntafa bihi, elimu yenye kufaa, kwa sababu huyo aliyomsaidia pia ni mwanafunzi. Kwa jambo la pili unalipata hapo hapo. Waladun salih yad'u la, mtoto mwema ni kuombea dua. Ukumbuke kwamba hawa ambao utakuwa umewachangia wanakula au wanalala, hawa watakuwa kwako ni sawa na watoto, kwa sababu kwenye dua watakuwa wanakukumbuka kukuombea dua, na wewe utakuwa kama mzazi pia kwao. Kwa hiyo natoa wito wa kupokea hilo inshallah. Namba zetu zangu za simu nazipata hapa chini ya skrini yako, basi ziandike, nipigie simu au nitumie message WhatsApp, au ukitaka kutuma mchango wako moja kwa moja basi tuma kupitia nambari hiyo. Inshallah ni Airtel Money, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri.